Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo katika darasa letu la mafunzo ya Biblia wasopewa Wakristo, tutazungumzia mara nyingine kuhusu hija Uarabuni. Kama mnavyofahamu, bado tuko kwenye mwezi wa Hijja. Mwezi wote wa 12 wa kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa Hijja, pamoja na kwamba Hijja imeshamalizika. Wakristo wote duniani wanawashangaa Waislamu wanapokwenda hija na kutumia pesa yao kuacha vitanda vyao, manyumba yao, miji yao, vijiji vyao na kwenda Maka, Madina, katika ardhi tukufu ya Uarabuni ambayo leo inapatikana chini ya mamlaka ya Arabia Saudia. Jambo hili huwa linawashangaza Wakristo. Lakini je, Wakristo mwafahamu kwamba kwenda Maka ama kwenda Uarabuni kukaa huko kwa ajili ya ibada ni mafunzo yanayopatikana katika kitabu chenu? Litakuwa jambo jipya kwa sababu mafunzo haya hayawezi kuja katika makanisa ili msiujongelee Uislamu kwa kuuliza maneno mengi. Lakini mimi naweka wazi kwamba mafunzo haya yapatikana katika vitabu vyenu na kitabu haswa cha Biblia, katika kitabu cha Isaya sura ya 21 tangu aya ya 11 mpaka ya 15 inasema: Ufunuo juu ya Duma. Mtu ananililia toka Seiri. E mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni, njooni tena. Ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala. Enyi misafara wa Wadedani, waleteeni wenye kiu maji. Enyi wenyeji wa nchi ya Tema, nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya panga, upanga uliofutwa na upinde uliopindwa, na mbele ya ukali wa vita. Fumbo lenyewe linaanza kwa kutaja ufunuo ulioko juu ya Duma. Katika fumbo wanatajwa wazazi wa nchi ya Tema. Kwanza, kabla ya kwenda mbali, lazima ufahamu Duma na Tema ni nani. Duma na Tema ni watoto wa Nabii Ismaili alayhi salam, yaani wajukuu wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo hawa ndo babu zao wa Arabu. Na aya yaweka wazi kwamba ni ufunuo juu ya Arabuni. Kwa hiyo aya hii inawaita watu waende kulala katika misitu ya Arabuni. Watu waache manyumba yao, waache miji yao, vijiji vyao, nchi zao, lakini waende kulala katika misitu ya Arabuni. Huko ambako wanalala wataletewa maji na chakula na wale wakazi wa Uarabuni ambao ni watoto wa Duma na watoto wa Tema. Na hii ndiyo hija. Kwa sababu hapo kwenye hija ni kwamba mahujaji wa ulimwenguni kote wanaacha kazi zao, nyumba zao, vitanda vyao, nchi yao, miji yao, wanakwenda katika ardhi ya Uarabuni, Maka, Madina, Mina, Taif. Wanatembelea miji hiyo mitukufu ili waone yale matukufu ya Mwenyezi Mungu. Alafu huko wapewa maji, maji takatifu, maji tukufu ya kisiwa cha Zamzam, ambayo ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa nabii wake Ismail alayhi salam hapo alipokuwa na kiu, ili kiu kile kisimuue. Hayo maji na chakula wanachopewa mahujaji Kwa wakazi wa Saudia inakuwa kwao ni sadaka, kwa sababu mahujaji pia watoa kule sadaka, kule wafanya dhikri, kule wafanya ibada, kule waomba dua, kule waswali, kule wajitakasa, kule watazama matukufu ya Allah. Hapo ndipo watapaona pale ambako Ibrahimu alayhi salam alitaka kumchinja mwanaye Ismail. Huko ndiko wataona pale ambapo Ismail alitaka kufa kwa kiu, Mungu akamletea maji. Huko ndiko wataona matukufu ya Mwenyezi Mungu mengi mengi mengi. Hii ndiyo hija. Je, Mkristo ulikifahamu kwamba Biblia inawaita watu wa duniani waache miji yao waende kulala katika misitu ya Uarabuni? Hii hauwezi kufunzwa makanisani, kwa sababu ukafunzwa hili kanisani itakuwa kanisa lako linakuleta karibu ya Uislamu. Na viongozi wa Ukristo wafahamu kwamba hayo hayapaswi kufunzwa makanisani, ili msijiulize maswali, kwa nini ninyi hamuendi? Liulize swali hili kwa pasta wako, mchungaji wako, askofu wako, padiri wako, papa, mna wale manabii wenu. Kwa nini haya yamo kwenye Biblia lakini hamufunzwe? Jibu ni kwamba haya ni miongoni mwa mafunzo ya Biblia ambayo mnafichwa Wakristo, msopewa ninyi Wakristo, ili msiwende kuufahamu ukweli, na ukweli ni Uislamu. Je, ulijua hili? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.